Hata uone uchafu mahindi hata huwezi ona, hata ujua ifiki. Huwezi tengeneza.
Ni mimi huko unaongelesha ama kuna mtu mwingine huko unaongea naye?
Naongelesha huyu mwanamke huyu. Kwa hivyo naongelesha nani?
Shida yako nini? Kila siku mdomo mdomo, unatakaje?
Ufanye chochote asubuhi ukiamka unakaa ni kioo tu kujirembesha nini? Mwanamke sisi uliana hatukai hivyo. Uliana wanawake wanakaa kufanya kazi.
Huko ni kwa Waluya, huko ni kwa Waluya. Ndio maana unaamkia kazi.
Na kuolewa unaolewa ya nini?
Amenileta sababu alinipenda.
Alikupenda, anakudanganya, imagine anakudanganya.
Eh, angenilete hapa.
Anakudanganya.
Wewe ndo unadanganywa.
Sisi kwetu kama una mtoto wewe si mwanamke, na sisi tumefanya harusi, tumefunga ndoa.
Ndio maana huko hata mimi tulifunga harusi na yeye kwa DC.
Wapi?
Tulienda kwa ofisi ya DC na tukafanya harusi.
Hiyo si harusi. Mimi alienda kwetu akanichukua kwetu, nimechukuliwa kwetu ofisi.
Ni nini? Bora niko na certificate. Mama, hii mdomo umezoea kuniletea mdomo kwa hii boma.
Wewe mwanamke unataka kupigana kila siku.
Shida unakuwa shida ni nini na
Huyu mwanamke kila siku, kila siku
Aka kitu kafupi
hii boma?
kelele,
ulitoa wapi?
Kwani boma sitakaa na amani?
kila siku, kila siku mwanamke kelele, anakuja
Kitu mfupi ulitoa wapi wewe?
Mnyamaza haraka, mnyamaza haraka.
kwangu.
Eh?
Kwa hii boma sitakaa na amani?
Huyu
Ongelesha huyu bibi yako.
Kila siku, kila siku, kila na usinijibize hivyo.
Ni nini kila siku mdomo kwangu?
Usinijibize hivyo. Mkaa hapa chini haraka mnielezee. Shida iko wapi? Wewe shida yako ni nini? Nataka unielezee.
Shida ni huyu mwanamke. Kila wakati asikiangi maneno, ananitusi na hata hawezi zaa.
Amefanya nini?
Anasema hata unaniletea chakula kwangu kila wakati, umpelekei chakula, unamtesa.
Na
Mimi sitaki kukaa na mwanamke wawili.
umejuaje hawezi zaa? Wewe ni Mungu na mjaji hawezi zaa kwa nini?
Miaka 3 imeisha.
Kaa na yeye, endelea kukuzalia basi.
Miaka 3 kwenda.
Tulia.
Acha mimi niende.
Sitaki kwanza matusi, sitaki matusi, sitaki matusi.
Aende, aende, simtaki.
Endeni huko.
Kwenda, toka kwa boma
Nyamaza kwanza.
Endelea kuzaa.
Hii boma naona discipline imeshuka sana.
yangu, toka kwa boma yangu. Ah, bwanangu usijali.
Discipline imeshuka sana kwa hii boma.
Usijali, achana na yeye. Nitakulinda, kila kitu nitakufanyia. Usijali, achana na yeye.
Hii boma naona
Nakufanyia kila kitu. Naelewa?
discipline imeshuka sana.
Ah, kila kitu nitakufanyia.
Discipline imeshuka sana kwa hii boma.
Ah, usijali.
Na mkiendelea hivi, mkiendelea hivi, nimekasirika sana.
Achana na yeye, acha aende. Acha aende.
Hii kitu haijanifurahisha, hii kitu haijanifurahisha hata kidogo.
Usijali, usijali, usijali. Mume wangu usijali, usijali, usikasirike mume wangu, usijali.
Hii kitu haijanifurahisha. Siwezi kila siku kusolve tu case, kila siku kusolve case.
Bibi wawili ni stress, achana naye, nitakulinda.
Nani alisema ni stress? Nyinyi ndio mnaleta hizi stress kwa hii boma.
Yeye ndiye analeta shida mingi hapa, achana naye, nitakulinda vizuri.
Chakula hii nimewaletea nyinyi. Ona, ona.
Ah, kaa mume wangu, kaa kwenye kiti. Ah, kaa.
Niletee maji ya kunywa, niletee maji ya kunywa hapo.
Chai.
Hii boma hii nisiporudisha ile discipline yangu ya kitambo,
Tulia, tulia mume wangu, chai iko.
Hawa itabidi nirudishe discipline. Mwanzo walikuwa wananiogopa sana. Nafikiria sasa hivi wameanza kuleta mchezo sana.
Yeah, poa sana.
Ni nini unakaa umeboeka boeka hivi na ni asubuhi?
Mimi nimeboeka asubuhi, kuna kimwanamke kwa hii boma. Ati kinataka kunipeleka 310.
Kwa nini shida imetokea wapi tena?
Imagine ati sababu ya bwana yake. Kwani mimi nilikuja hapa kama maid ama mimi ni bibi wa hapa?
Umechukua bwana wenyewe ama ni mimi nashindwa kuelewa?
Mimi sijachukua bwana ya wenyewe. Si mimi niliolewa kwa hii boma.
Ni nini shida inatokea wapi?
Anataka mimi nikiamuka sijui niko kitchen, sijui niko, kwani yeye ni mama mkwe?
Ah, wewe naye wewe ni mdogo, mwanaume anakupea stress ya nini?
Eh? Ndio niko nashindwa.
Wewe bado ni mdogo.
Hata kunizeeshea kwa hii boma.
Mimi nimeteseka, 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 nimeoga, nimerudi soko.
Siwezi kubali.
Maisha sasa hii ni kuoga na kurudi soko. Mwanaume asikupee stress.
Hata si mwanaume mwenyewe, aka bibi. Sijui. Yaani nilikuambia watu wafupi, stress tupu. Na ndio maana bwana yake alimuacha hapo akakuja kunitafuta.
Sasa utafanya nini? Tutafanya nini wewe?
Ndio niko nafikiria.
Lakini usijipee stress, acha nikuambie, you are still very young.
Niliwaacha huko wakiongea.
Usijipee stress hata kidogo. Wanaume ni we.
Ni wengi.
Oga urudi soko.
Na unasema na
We bado ni mdogo sana. Hawa wanaume hawafai kukupea stress ati oh, sijui kila time mwanamke anakuja anakuambia achana na bwana yangu, achana na bwana yangu.
uko na idea. Eh?
Ah, huko tulitoka.
Yaani huyu mama afungi mdomo. Yaani hata ukijaribu kukula hivi chakula iteremki.
Ah, mama we ni mdogo sana kwa hii vituko yote. Hafai kukuwa nakupea stress huyo mwanaume.
Ndio nilikuwa nawaza, hata mimi nilikuwa nawaza, nitoke tu hapa. Niwachane na aka kamzee.
Wewe ni mdogo sana. Mwanaume ataanza kukuzeesha tu saa hizi. Saa hii utaanza kuzeeka.
Bure tu.
Na kwanza uko na miaka ngapi?
25.
Angalia 25 na mwanaume anakupea stress, akupea stress, akupea stress mpaka lini?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Ah.
Hata mimi nimekaa nikawaza juu mama aninyamazii hivi dakika.
Hmm?
Kila wakati mdomo, ukipita hivi hata ukienda choo mdomo mdomo.
Ah, nini? Ah,
Ati mimi nilikuja tu hapa kukula sizai.
miaka yako ni kidogo sana ya kusumbuana na wanaume.
Sisumbuani na mtu.
Ah, huyo.
Sasa imebidi hata mimi nimefikiria, nimepanga nguo zangu ziko huko ndani, nataka kuenda.
Ah, itabidi utoke. Hiyo ndoa ya kusumbuana na wewe bado ni mdogo. Ah, hiyo lazima utatoka hapo. Nda make sure hata mimi nimekuchomoa hapo.
Aka mama kako na mdomo.
Ah, huyo acha.
Kwanza tu isipokuwa ni huyo mzee kufika, nilikuwa nikatandike.
Ah, usisumbuane, usibishane juu ya wanaume, wachana na yeye kabisa.
He. Nilikuwa nikatandike kabisa.
Wewe enda ubebe manguo yako.
Ziko ready, ziko hapo kwa balcony, naenda kupeleka tu saa hii.
Ah, ndakusaidia hata ndakusindikisha, hata fare ikikosa utapata.
Ni sawa, ndio maana nakupenda hivyo.
Sawa my dear. Eh, by the way ulikuwa unafanya nini?
Beshte yangu. Nilikuwa nataka kutoa hii ndizi.
Ah, wachana na maneno ya ndizi wewe, twende nikusaidie nikusindikishe.
Hata ni ya nini?
Ah, twende twende twende.
Ni kama hata nilikuwa nimechanganyika.
Hiyo ndoa hakuna vile utakuwa mdogo hivi, ana mtu anakusumbua sumbua kwa ndoa hapo.
Afadhali hivyo umekuja. Stress tu kila wakati, kila wakati.
Ah, twende hivi, twende tuchukue manguo twende.
Kama mama akata nipea amani.
Ah, tuwezi kubali hiyo maneno.
Iko sawa lakini sina furaha.
Kwa nini?
Niitie Catherine akuja hapa.
Ah, mume wangu, si nilikwambia achana na yeye.
Nimesema niitie akuja hapa.
Ah.
Hey.
Sasa ni kila wakati kila wakati. Wewe mwanamke, naitwa huku.
Kuja na kiti hapa, kuja na kiti hapa. Rudi kuja na kiti. Catherine, shida yako ni nini? Mbona huwezi tulia tu uheshimu mwenzako ni mkubwa?
Mimi namuheshimu, lakini huyu mama ako na mdomo, mdomo kila siku hanipei amani.
Hilo jambo halijanifurahisha hata kidogo.
Sasa mimi nitafanyaje? Unajua hata mimi nachoka.
Usichoke, lakini ni vizuri umpatie heshima.
Ako na kwake, mimi niko na kwangu. Tunaulizana nini?
Nyinyi wote ni wake zangu. Unaona? Na sitaki kila saa mnagombana mnagombana. Mpaka majirani sasa watatuchukua aje hapa hivi.
Mimi namuheshimu kama yeye ndio nilipata kwa hii boma,
Kazi kama hii ya bomba, kazi kama hapo, ndio mnasaidiana kazi. Huwezi kuwa umeamka asubuhi kazi unaota hapa jua, mwenzako anafanya kazi huko anachukua. Wewe una mahindi yanamwagika chini hata huwezi okota. Na hii mahindi ndio mtumie. Si unaona?
lakini si mimi najua kazi yangu. Na najua wakati gani nitafanya. Sasa yeye akishinda kuniambia, kwani yeye ndio mama mkwe wangu?
Hilo jambo halijanifurahisha hata kidogo.
Wewe muongeleshe.
Kama tutakuwa tunaishi hivi,
Hapa ni kwa Brutus wetu.
Unajua hata mimi nimeamua tu niende, niwaache mkae kwa amani.
usiende usiende usiende, hii mambo ndio tushughulikie. Ah, brother.
Ah!
Ah. Leo umetembea.
Brutus nimefika. Brutus unaishi maisha mazuri hivi. Nyumba kubwa ni kama ni MP.
Ndugu yangu. Mambo madogo haya.
Ndugu yangu. Mbona mnawaza, mbona mnawaza baba.
Ah. Karibu karibu karibu. Hey. Hey. Naona bwana ume
Ah, habari madam.
Hey. Karibu kiti, karibu kiti.
Huyu ni msichana yako ama nani huyu?
Hey. Hey, we, huyu ni shemeji yako, we.
Oh, shemeji, shemeji, jambo sana.
Namna gani bwana? Huyu ni shemeji yako.
Brutus analeta watoto wadogo wadogo wadogo.
Hey. Hey. Chukulia ndugu yangu mwekee huku ndani hiyo na hii kitu kwanza ndio uone. Hey.
Habari ya huku.
Hey. Shida kidogo lakini acha kuletea kikombe yako. Sasa nyumbani watu namna gani?
Leta kikombe hii ya Eliud. Nyumbani wazima, kifo watu kifo ndio wanakufa tu. Huyo kwa nini?
Ah, hiyo kufa ni kama.
Jeni ni Boniface hapo.
Eh.
Huyo nini mwenye alikuwa mzee yake.
Eh.
Accident.
Sasa
Alifuata Wasinde. Kumbe sasa Wasinde walikuwa kwa hiyo trailer. Wa huyo mwenye alikuwa Msinde walikuwa wamemkombolea trailer kwa wanajiweza.
bado anaminya.
Sasa wakati yeye amejishikilia kwa hiyo gari akajiwachilia, alipiga meno chini kwa barabara. Makumbusho ni Friday yake. Ndio ni bibi hata
Sasa bibi yake alibaki na nani? Mwekee chai, mwekee chai, mwekee. Ah, huyu ametembea, najua ametembea chakula kitu tangu atoke nyumbani huko.
bibi hata mimi nilikuwa na mpango kama nilikuwa jirani hata nimchukue, lakini wakaanza ati oh huyo bibi sijui anakuanga na vijana vijana. Ah, nikaona hiyo mfano si mzuri ndugu yangu.
Wacha nikuletee. Acha nikuletee sukari. Kana mgeni hapa. Huyu ni shemeji yako. Muongee kama shemeji. Acha nikimbia hapo kwa duka.
Natumianga nini mkate hii ya family.
Acha nikimbia hapo kwa duka narudi.
Shemeji jambo.
Mzuri sana.
Mtoto mdogo tu kakimbilia mambo na nini unaoleka mapema namna gani?
Nilikuwa nimependa huyu mzee lakini naona kwa hii boma wanipeleki vizuri.
Ehe.
Tena wanakukosea.
Wananikosea sana. Iko kama mama hapa. Mdomo mdomo prrr, prrr, prrr.
Na mimi niliambia ndugu yangu, usiwahi chukua mtoto ya mtu aanze kumte.
Eh,
Wewe ni mtoto mdogo, akifanya saa hii uanze kuseeka seeka na ungali market.
yaani nimechoka. Unasikia kuchoka?
Ehe.
Nimechoka. Hapa sioni nikikaa tena, nimechoka.
Sasa nataka nikusaidie.
Mm.
Mimi natoka mashambani.
Mhm.
Kwetu ni Naitiri.
Mhm.
Hata kwao ni Naitiri. Hamjawahi fika huko hata mtembe.
Hajawahi nileta.
Na nimeona mimi sijaoa bado.
Mm.
Na ndugu yangu ako na hata nyumbani alikuwa ameoa tena.
Mhm. Eh,
Kuna ako na watoto watatu, kuna bibi alikuwa na watoto watatu.
na haka kamama kanajua. Na kananirefushia mdomo kwa nini?
Akajui tunafichanga maneno eh. Sasa chenye mimi nitakusaidia.
Mm.
Wewe tena ukaa hapo kwa bibi ya pili na ungali mdogo hivi.
Ama hata yeye hajaletwa nyumbani. Huyo mama ameailetwa nyumbani kweli?
Fanya hivi. Wapi? Anawafichanga huko anawatanganyia town.
Oh.
Sasa chenye wewe utafanya, wewe chukua vitu zako.
Mm.
Mimi hata nyumbani bado najiweza tu.
Mhm.
Nimejenga hata niko na nini, lakini sina bibi. Na kuliko ni ndugu yeye ni kama mimi.
Mm.
Mimi nikuchukue hata tukae na wewe, wewe tukae na wewe huko.
Sasa wewe hauna bibi huko nyumbani?
Mimi bado.
Naona ulikuwa unangoja nani hii miaka yote? Juu hata mi naona pia we na wewe si ati ni kijana vile.
Nikuchelewa tu na wazi. Sasa nilichelewa kuleta.
Eh.
Lakini ukikuwa na mimi ndakutunza hata kuliko huyu ndugu yangu.
Mm.
Ndakutunza vizuri kabisa. Hii mambo ya kukutesa tesa hivi, si ati tutaona.
Acha tutoke. Mhm.
Wewe ingia kwa nyumba, chukua vitu zako. Twende. Kukaa hapa mtu akikutesa, wacha ni
Wacha nitoe hii vitu hapa nipeleke huko ndani. Kunywa kunywa hiyo alafu nakuja.
Akikuja tu mwambie naenda.
Ni sawa.
Ndugu yangu hata namjua tabia zake. Kutesa watoto wa watu, wewe unalala na huyu hata unasambukiza mtoto wa watu ugonjwa. Chai tikinyi kabisa. Yaani wanajiweza paka maziwa, sijui wanapika tu maziwa peke yake. Watu wako na maisha mzuri. Sisi nyumbani string.
Bado hujamaliza. Bado hujamaliza.
Oh, hii ilikuwa yangu.
Mimi nilikuwa tunataka. Eh, nimekuletea.
Hii ilikuwa yangu, wacha tu mimi mwenyewe nitabeba.
Utabeba. Sawa.
Sasa sijui tutamngojea akuje ndio tutoke ama tutoke tu.
Ah, we tuende tu. Mimi hata sitaki maneno yao. Nasikia umenichokesha. Kelele kelele kwa hii boma.
Upipi anaweza fanya hivi hata labda kwao ni wachawi akumalize.
Ah, ndio hiyo.
Na ungali mtoto mdogo ana Tutoke tuende.
Ah. Sawa. Sasa unajua utakuja hapa.
Hata tesa mtoto wa wenyewe. We brother.
Ni nini Wamunwa?
Nimekuwa haraka. Si
Yaani natoka kwa duka kuleta escort.
nilikuambia kuna makumbusho ya huyo nini ndio nimeamua niende.
Na shemeji yako mnaenda naye wapi?
Ameamua tu kunifuata, sijui ati aende ajue nyumbani muulize.
Catherine, unaenda wapi?
Huyu ananipeleka nyumbani ama
Kufanya nini nyumbani mimi yeye kupeleka?
ameniambia wewe ni ndugu yake na hujai peleka hata ule mwingine nyumbani. Mi nataka nijue kwenu ni wapi.
Wamunwa umeanza tabia kuiba wake za watu, yaani unaiba mke wangu mimi.
Nimeiba namna gani? Shemeji amesema anataka kujua nyumbani. Hiyo ni kuiba.
Amesema mbona hajaniambia mimi?
Ah, wewe kama utakinge nikuja kwa hii boma yako useme leo.
Wewe ni nani? Wewe tabia.
Amesema anataka kujua home.
Mke wangu unampeleka wapi? Usiende kwanza. Wewe.
Kama brothers sikiza. Kama hutaki nikujenge kwako, kuwa tu hafifu useme usikujenge kwangu Wamunwa.
Wamunwa. Wamunwa.
Mimi sitakuja kwako. Usione hii nyumba vile umejenga hivi. Nyumbani ni nyumbani.
Ukuje kwangu uchukue mke wangu uende na yeye. Uende mke wangu. Wewe usiende, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe Wamunwa usiwahi onekana hapa tena wewe.
We baki na huyo mama wako na
Wewe usiende, usiende, usiende kweli babe, usiende.
Unatesa watoto wa watu.
Wamunwa. Usiwahi rudi hapa kwangu tena siku nyingine.
Wewe kwenda na kuja kufanya nini?
Usiwahi nikikupata hapa tena wewe. Lakini wewe najua njaa itamrudi. Njaa itakurudisha hapa wewe. Uko nyumbani hakuna kitu ujue hivyo. Yaani mke ni mwepesi namna gani huyo? Mtu atoke tu msituni akuja mdanganya ataenda nyumbani. Nyumbani gani anaenda huyo? Njaa itamrudisha tu hapa. Njaa itamrudisha. He. Ndo gani ujinga huyu?